Tayari shughuli imekuwa ngumu kwa upande wao.
Anashangilia game.
Ngoma ile imewaangukia pabaya Yanga Afrika.
Ngoma imelala, shughuli imekamilika hapa kutoka dimba la Benjamin Mkapa. Namna ambavyo Yanga Afrika nimezungumza kitu kilichowaponza ni ule namna ambavyo wamekuwa wakicheza michezo mfatano mfatano, na watazama sio Yanga ambao wamezoeleka, wanakosa ile nguvu, wanakosa ile spirit. Mwisho wa siku wameruhusu kufungwa na Azam hapa, ambao Azam walikuwa bora kwa nyakati tofauti tofauti, namna ambavyo walikuwa wanafanya ulinzi, namna ambavyo walikuwa wanakwenda kushambulia, nafasi ambazo wametengeneza wameweza kuzitumia na mwisho wa siku kupata ushindi katika mchezo wa leo. Ni kati ya michezo bora kama ambavyo imekuwa siku zote. Kuna kazi kubwa ambayo Young Africans inabidi waifanye hapo kwenda kwenye mchezo, kwenye kujiandaa na michezo inayokuja hasa ya ligi ya mabingwa. Relaxation kubwa inahitajika ili kupoza misuli, maana imeonekana kabisa kwamba cardiac respiratory endurance yao imeshuka kwa kiasi kikubwa sana. Ile muscle reaction inakuwa ni kubwa kulingana na kazi ambayo inabidi waifanye. Mwisho wa siku mchezo unakuwa umekuwa mgumu, na wasipoenda kufanya relaxation ya muscles, unaweza kukutana michezo ijayo inakuwa migumu kwa upande wao.
Yanga Afrika wamenyoa kombo, ama shughuli imewakumba pabaya Yanga Afrika. Hawaamini kile walichokiona. Maji yamezidi kwenye lile bwawa ambalo walikuwa wanahitaji kulijaza. Maji ni mazuri yakiwa machache, lakini yakizidi ni maafa. Ndicho kilichotokea kwa Yanga Afrika. Kwa niaba ya wadhamini wetu SportPesa.